Kwa jina naitwa Moses Sanga ambaye ni muumini wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, usharika wa Kilutheri hapa Mbeya mjini. Nashukuru ndugu mtangazaji, ni kitu ambacho kimesikitisha sana. Kwanza nilikuwa naambiwa kwa maandishi yamefutwa pale kanisani, na leo hii nimekuwa ni mojawapo kufika pale na kuweza kushuhudia kuwa maandishi hayapo ambayo yalikuwa yameandikwa hapo awali yamefutwa. Kwa hiyo hiki kitu mimi kwa upande wangu na waumini wengine kimwasikitisha sana, kwa sababu hakuna nembo ya kanisa. Sasa hiki kitu kinatusikitisha sana sisi kama waumini, na hakuna taarifa yoyote uongozi wa kanisa ambao umetolea kuhusiana na maandishi hayo.
Na baada ya kuona maandishi yamefutwa, kama waumini pia mmejaribu kufuatilia kwamba nini kimesababisha hilo?
Tumejaribu kufuatilia, ni kwamba kwanza leo hii ilikuwa tufuatilie tumuone muhusika, alikuwa hayupo, palikuwa na wafuasi wake. Kwa hiyo wao wafuasi wake walikuwa hawana majibu kwa sababu kiongozi wao alikuwa hayupo.
Na jitihada gani sasa ambazo mnataka kuzifanya au mnatarajia kuzifanya ili kuhakikisha kwamba mnafahamu kama waumini, kwa sababu ni usharika wenu ambao mnaabudu, na hii imewaletea sintofahamu?
Kwa sasa hivi tutapeleka taarifa katika ngazi za juu, najua hili wataweza kulifanyia kazi. Sisi kama waumini hatutaki vurugu zitokee. Hususan ni mimi nikiwa ni muasisi wa hilo kanisa, ninaona uchungu sana kuona maandishi leo, kizazi cha leo hii kinakuja kufuta hayo maandishi, wanataka kuandika nini? Nataka kuwaambia waumini wa kanisa la Mbeya mjini, kwa kanisa la Mbeya mjini limefutwa maandishi, hili walielewe, na tuungane katika kufanya utafakari kwa nini maandishi yamefutwa bila ridhaa ya waumini. Naomba tuwe kitu kimoja.
Bwana Yesu asifiwe Pastor.
Ameni, ameni baba.
Nzuri, shikamoo.
Hujambo?
Sijambo kabisa. Mimi Manyanya mtangazaji.
Hey, haya Manyanya.
Jana tulikuja kanisani hapo lakini bahati mbaya hukuwepo.
Hey. Mpaka sasa hivi sipo, niko kutibiwa Dar es Salaam. Ehe.
Oh, pole.
Hawajawaambia?
Hawajaniambia, pole.
Ya, kwa hiyo niko huku Dar es Salaam baba.
Okay, tulifika hapo tukakuta issue ya kufuta maandishi.
Lakini mliwakuta wapo pale ofisini.
Sisi ni msemaji wa kanisa, ni mchungaji husika.
Basi nikirudi basi ndio nitasema.